Jumamosi tulivu kabisa tarehe 27 mwezi wa 10 2018, nikukaribisha katika ukurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema wenye ligi yao wamerudi. Basi kuweza kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Habari Leo uweze kufahamu ni kina nani hao wenye ligi yao ambao wameweza kurudi. Na habari nyingine katika gazeti inaonyesha msimamo wa ligi kuu ukiongozwa na Azam FC ikifuatiwa na Yanga Sports Club, wakati Simba ikishika nafasi ya tatu, Mtibwa Sugar ikishika nafasi ya nne, Mbeya City nafasi ya tano na nafasi ya sita wapo Singida United. Na habari nyingine katika gazeti inasema TFF yapangua ratiba ligi kuu ni kufuatia timu ya taifa Taifa Stars kwenda kuweka kambi huko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Lesotho, mchezo unaotarajiwa kupigwa hapo tarehe 18 mwezi wa 11 2018. Habari nyingine katika gazeti inasema Samata anatisha Ulaya ni baada ya kutupia magoli mawili na kuibuka man of the match. Bodi ya filamu yamfungia Wema Sepetu. Habari kamili katika ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema ligi kuu Zanzibar kutifua vumbi leo. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Stars yamaliza Amunike, yamaliza kivipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samata atingisha Ulaya. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwenye Zahera atokwa povu. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine katika gazeti nasema picha chafu za mponza Wema. Nimechoka asema Alex Sanchez. Ni huko Manchester United. Basi mchezaji huyo anapanga kuondoka katika klabu hiyo na huenda akatimkia kunako timu ya PSG ya huko nchini Ufaransa. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Zahera ampiga mkwara Makambo. Ni baada ya kushindwa kuonyesha kiwango kizuri kama ilivyokuwa inatarajiwa na watu wengi. Sasa Zahera ameanza kumpiga mikwara Makambo kuwa anashindwa kutuliza mpira, hasa hasa akizungumzia mchezo ule dhidi ya KMC ambapo alishindwa kufurukuta kabisa. Habari nyingine katika gazeti nasema Dige kutua Juve bure. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ni Dige akiamua akifikiria kuondoka Manchester United. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samata amwachia balaa kipa wa Liverpool ni Karius ambaye aliweza kutunguliwa na Mtanzania Mbwana Samata. Gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Zahera asema bado kuna kazi Yanga. Asema kikosi chake bado kina makosa ya kiufundi ambayo lazima yafanyiwe kazi mapema. Na habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars yasogeza mbele mechi za Simba, Yanga, Azam. Loftus Cheek amwibua Sarri. Hii ni katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera ampiga dongo jingine ajibu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars yasimamisha ligi kuu. Wakati katika upande wa burudani, Wema Sepetu afekelewa mbali. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ni pale ambapo Wema Sepetu ameweza kufungiwa na bodi ya filamu kujihusisha na uigizaji kwa kipindi ambacho hakijulikani kutokana na kuzagaa kwa picha zake chafu kupitia mitandao ya kijamii, licha ya yeye mwenyewe kuomba radhi kupitia vyombo vya habari. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema MoDewji afunguka, atumia dakika 5 akiwa msikitini kueleza yaliyomsibu, asema hakujua usiku wala mchana kwa siku zote 9. Na gazeti jingine, gazeti Bingwa, katika ukurasa wake wa mwisho tunapambwa na habari kubwa inayosema anajuta, Malcolm ajutia maamuzi ya kujiunga na Barcelona, aikumbuka Roma. Na habari nyingine nasema matajiri Man United wamjia juu Mourinho, Alex Sandro kutua Manchester City. Na habari nyingine katika gazeti nasema huyu ndiye Salah tunayemfahamu. Pochettino ashangazwa na Spurs. Ameshangazwa kwa kitu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa katika inaweza kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Samata azidi kutakata Ulaya. Samata azidi kutakata Ulaya. FA yamkalia kooni Mourinho. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali yazindua harambee changia Stars. Serikali yazindua harambee changia Stars. Timu ya taifa Taifa Stars.
Amunike amzungumzia Ajibu, asemaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Na katika upande wa burudani, Wema Sepetu ya mkuta makubwa. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema sio Tanzania tu, Samata sasa aibeba Afrika. Ni baada ya kumtungua aliyekuwa kipa wa zamani wa Liverpool Karius magoli mawili na kuibuka mchezaji bora katika mchezo huo wa Europa League ambapo timu yake iliweza kushinda magoli 4-2. Habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars yapangua tena ratiba ya ligi. Stars yapangua tena ratiba ya ligi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mambo matatu yaliyoipa Yanga ushindi wa jasho taifa. Gazeti jingine, gazeti mahususi kwa habari za michezo, hii gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inayosema wazee Yanga wampitisha Manji. Ni katika masuala ya uchaguzi ndani ya klabu ya Yanga ambako huko sasa inaonekana kuwa wazee wamempitisha tena Manji kuwa mgombea wao tena katika kipindi kingine. Mwakyembe star wa michezo. Katika suala hilo la Yanga huko inaonekana kwamba Hassan Mwakyembe, Dr. Hassan Mwakyembe anaonekana kuwa ndio star wa mchezo ndani ya klabu hiyo. Habari nyingine katika gazeti nasema Samata aiteka Ulaya, amtungua kipa Liverpool. Na habari nyingine katika gazeti nasema usajili ishu ya Chirwa Zahera akubali yaishe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kagere amponza Tambwe Yanga Sports Club. Mbelgiji wa Simba ampa onyo Chama. Ni onyo gani hilo ambalo amepewa Chama? Basi nunua gazeti lako la Championi Jumamosi uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mo aibukia msikitini awashukuru waliomuombea. Na habari nyingine katika gazeti nasema bao la Feitoto lanunuliwa Yanga. Gazeti Championi katika ukurasa wa mwisho likipambwa na picha kubwa kabisa ya Samata. Nasema Samata aiteka Ulaya amtungua kipa Liverpool. Basi kufahamu kwa undani kabisa habari hii ya Samata kumtungua kipa wa Liverpool, nunua gazeti lako hili la Championi Jumamosi. Sanchez ajipeleka PSG. Mambo ambapo yamezidi kumchochea katika klabu ya Manchester United, sasa anaamua kutimka ndani ya klabu hiyo kuelekea huko Ufaransa katika timu ya PSG akapambana kina Neymar. Gazeti la Simba nguvu moja linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema MoDewji asema niliwaomba watekaji wakiniua wasinitupe. Asema alikuwa akikesha kwa kuomba dua. Ashukuru familia wa Tanzania kwa maombi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi asema makubwa yanakuja. Serengeti Boys yajiandaa na michuano ya COSAFA. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Samata akamatiki Europa atupia 2. Na habari nyingine nasema Al Ahly Esperance kuonesha ubabe. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na gazeti hili kama inavyoonekana hapa linapambwa na habari picha kubwa ya MoDewji akisema kuwa niliwaomba watekaji wakiniua wasinitupe. Ni baada ya kutekwa na kupotezwa kwa muda wa siku 9 na baadaye kuja kuonekana katika maeneo ya Gymkhana na kuweza kuzua taharuki nchi nzima, na walioumia zaidi ni wale mashabiki wa Simba Sports Club ambapo walikuwa wakimtegemea sana kama mwekezaji wao na tajiri wa timu hiyo ya Simba Sports Club, akisema kuwa alikuwa akiomba akikesha kwa maombi na ameweza kuwashukuru Watanzania kwa kumfanyia maombi. Habari nyingine katika gazeti nasema kwa Simba hii safari ya kuelekea kileleni hiyo. Basi ndio gazeti la Simba nguvu moja likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa hizo ambazo nimeweza kukusomea. Na katika upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema Neymar azua mjadala Barcelona. Neymar azua mjadala Barcelona, ni mjadala gani huo? Basi nunua gazeti lako hili la Simba nguvu moja uweze kufahamu kwa undani zaidi. Wanachama chagueni viongozi sahihi ni kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Simba Sports Club ambapo wanachama wametakiwa kuchagua viongozi ambao ni sahihi. Al Ahly Esperance kuonesha ubabe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Alba asema pengo la Messi ni kubwa. Marcelo aipasua Real Madrid. Namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Simba nguvu moja uweze kufahamu kwa undani zaidi kitakachoipasua timu hiyo.
Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kumekucha huko Simba Yanga panga nje nje. Simba Yanga panga nje nje. Katika gazeti hili hapa kuna picha za mastaa mbalimbali wa Simba na Yanga wakisema kuwa mastaa pressure tupu, mastaa pressure tupu kibao kusepa. Hapa kuna wachezaji ambao wanaonekana kwamba huenda wakatimuliwa katika vilabu hivyo kwa upande wa Simba na upande wa Yanga. Basi kuanza kuwafahamu kwa undani zaidi, utanunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumamosi ili uweze kujua kwa undani zaidi. Lakini katika picha hizi wale ambao wamewekewa mkasi hapa kunaonekana katika upande wa Simba yupo Adam Salamba, Marcel Kaheza, Mo Rashidi na Nicolas Jan wakionekana kuwa huenda hawa wakaanza kuachwa, wakati wanaotarajia kuingia hapa anaonekana kuna Ibrahim Ajibu, kuna Kahata Chirwa pamoja na mwingine ni Salum Kimenya kutoka Tanzania Prisons. Wote hawa wakiwa wanatajwa kuwa huenda wakitumikia kunako katika klabu ya Simba ambapo wachezaji kama nilio wataja hapo awali kuwa wataachwa, lakini wengine ambao mambo yako safi huko wapo kina HD Hassan Dilunga, Emmanuel Okwi na Babu Pasco Wawa na Chama. Mambo yao yanaonekana kuwa yako vizuri ndani ya klabu hiyo. Wakati kwa upande wa Yanga huku wanaotarajiwa kuwekwa chini au kupigwa chini ni kina Kamusoko Tambwe na wengineo, wakati kuna wengine hapa wakiwa wanatajwa kuwa huenda wakaingia akiwemo Kagere. Basi wengine wakionekana kuwa wamewekewa tiki kwamba wenyewe wataendelea kubakia katika timu hiyo ya Yanga Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wema Sepetu ndio basi tena, ni baada ya kufungiwa kujihusisha na masuala ya filamu na bodi ya filamu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asema mastaa Yanga ndio wameuza taji Simba baada ya Simba kuibuka na ubingwa msimu uliopita. Sasa Zahera anasema hawa mastaa Yanga ndio waliouza taji hilo kwenda huko Simba. Premier League leo Jumamosi, Liverpool na Cardiff City saa 11 kamili jioni. Michezo hiyo itaonyeshwa na TV1 na bila kusahau East Africa Television mishale ya saa 11 kamili. Basi gazeti hili la Mwanaspoti ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya michezo kwa siku ya leo hapa nyumbani Tanzania. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumamosi njema.